Majira ya saa 1 kamili za usiku. Kwa Young Africans ndiyo kipimo cha mwisho cha yeye kuamua kufuzu hatua inayofuata ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama kusalia kama vile ambavyo alivyosalia jirani. Uchebe, tutarajie kitu gani kutoka kwa Young Africans kesho majira ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki na Kati?
Ikifika saa 3 izungumze Yanga ikiwa robo finali, kwa sababu Yanga tunatambua thamani ya mchezo huu, lakini pia tunatambua hisia za wapenda michezo Tanzania. Umenielewa? Sisi ndio vidume pekee ambao tunaenda kutetea taifa kwenye nafasi ya klabu bingwa. Ni namna gani taifa linatakiwa lipate heshima kwenye swala la mpira. So hisia za Watanzania wengi lazima ziheshimiwe kupitia ndani ya Young Africans kwenye mchezo dhidi ya AS FAR Rabat. Na mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwa sababu AS FAR Rabat ni giant kwenye haya mashindano, lazima tumpe heshima zake, na kila mtu anakiri wazi kwamba AS FAR Rabat anajua namna ya kucheza mechi za maamuzi. So lakini huwezi kumbeza pia Yanga kwenye mechi za maamuzi, ana uwezo kucheza vizuri. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Yanga itakuwa sio historia ya kwanza kuandikwa Yanga kushinda ugenini. Kama mtakumbuka ni USM Alger tunacheza fainali ya kombe la shirikisho, tulienda kumfunga kwake. Even if nyumbani ndio iliyotuletea shida sisi kuondolewa au kukosa kombe la shirikisho. So kesho tunaenda kukutana na mpinzani ambaye ni mzuri kwenye haya mashindano. Umenielewa? Lakini uzuri wake hauwezi kutunyima sisi Yanga alama tatu kwa maana ya ushindi. Lazima kesho tupambane kufa na kupona ili kuheshimisha hisia za wapenda michezo kutoka Tanzania. Taifa kesho limebakiwa na nguzo hii. Taifa kesho limebakiwa na nguzo hii. Kwa Yanga kidondosha alama kesho, maana imepoteza hisia za Watanzania wote kuendelea kufuatilia hii michuano ya klabu.
Wote au za wana Yanga?
Wewe unatamani Yanga kesho afungwe?
Wewe unaposema imebaki moja, Simba mbona
Nakuuliza. Nakuuliza wewe mwandishi, unatamani kesho Yanga afungwe?
mimi kwa nakunukuu kile ulichokizungumza wewe.
Ndio maana nasema hivi, hisia za Watanzania wote. Timu gani imebaki klabu bingwa?
Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Simba yupo,
Timu gani ina matumaini ya kwenda robo finali?
Simba na Yanga.
Simba na Yanga,
Alafu nyinyi kumbe hesabu hamjasoma eh? Ndio tukubaliane ukweli.
Kwani Simba iko wapi?
Ngoja kwanza. Kuna mmoja amebaki kwenye mapambio. Kuna mmoja bado yupo kwenye ushindani.
Lakini wote wako wapi?
Umenielewa? Sasa Yanga anapambwa, yani kuna watu wanahusika kuweka nini? Mataji, kuna watu wanaweka carpet, wanafanya nini? Usafi. Ila Yanga yupo kwenye ushindani.
lakini
Umenielewa? Yanga kesho akishinda, ngoja nikwambie ni kitu kimoja, naanza kunikuna pabaya. Yanga kesho akishinda, si iko robo finali? Simba kesho ashinde anakuwa wapi?
Bado
klabu bingwa bado
Bado
Bado nini?
yupo klabu bingwa.
bado
Yuko klabu bingwa anafanya nini? Ana kazi gani?
anacheza mpira.
anashiriki
Anashiriki kufanya nini?
Anashindania.
mashindano.
Ni uhujumu uchumi tu, wizi tu. Umenielewa? Ana kazi gani aliyobaki kule? Yanga akishinda kesho yuko robo finali. Ndio mchezo wa kimaamuzi unakuwa hivyo. Yanga msimu uliopita tulifeli kwenda robo finali, lakini sio kwa aibu kama hii. Mechi nne mtu anaaga mashindano mapema nyumbani kwako. Mimi nimekuja kutolewa dakika za mwisho kwa kukosa nafasi ya goli moja. Kwa hiyo kesho lazima mjue taifa linapata hisia zake. Yaani kesho tunaenda kupresent Watanzania tuna uchungu kiasi gani na mpira huu.
Lakini Uchebe, huoni kwamba inaenda kutokea vile vile, maana mmetofautiana difference goli tu na wapinzani wenu?
Tunaenda kumpasua AS FAR Rabat. Umenielewa? AS FAR Rabat kama mnamuogopa nyie, Yanga tumuogopi. Umenielewa? Ndio maana tuliwekwa kwenye ile kundi, sio kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni mipango, mikakati namna gani Yanga aonyeshe ukubwa wake ndani ya ile kundi. Ndio maana tuliwaambia Yanga na National Rally ndio wakwenda robo finali. Na hiyo tunaenda kuionyesha kesho. Taifa lazima lipate heshima yake. Hatuwezi kupeleka timu nne zote zikatoka. Never. Tunakataa na Yanga. Tulipigania uhuru wa nchi hii, tunaenda kupigana kesho. Taifa lipate ukombozi wa mpira Afrika hii mbele ya Waarabu watatu. Wao kuweza.
Kuna ile slogan ambayo inasema kwamba anayecheza nyumbani huwa ndo anapewa advantage nyingi sana za kushinda.
Cheza kwao tu.
Mcheza kwao.
Sikiliza, nimekuambia kucheza kwao kutunzwa ilikuwa historia hiyo, Yanga tulishavuka.
Yanga tulimpiga USM Alger kwenye fainali kwao Algeria, alikuwa mweusi yule. Utunzo kivipi? Umenielewa? Kesho sisi tunaenda kumpiga AS FAR Rabat. Yanga haijatoka. Hii haiishi mpaka.
Ishe.
Hii haiishi mpaka.
Ishe.
Hii ni vita ameitangaza Waarabu mbele yetu. Hatuko tayari weusi kupigwa mbele ya wanayanga na sisi tunaona. Hiyo ni never.
Maneno yako sio tutaweka hivi baada ya mechi.
Yawekeni ya hifadhi. Tuulizeni wanayanga mmefikaje robo finali mbele ya Waarabu watatu.
Mara pap mmeoga lakini mjini hamuendi.
Hiyo never. Ambao pap wameoga mjini hajaenda hawa wengine. Umenielewa? Ambao itaka mechi nne ziwe sifuri. Umenielewa? Mimi Yanga nakwambieni, Yanga kwa kesho ndo taifa kwa mara ya kwanza lipeperushe maua. Yanga imepenya mbele ya Waarabu watatu. Tanzania iliyotokea hiyo. Waarabu watatu, wewe unakuwa peke yako na unapenya. Ulishaikuta. Yanga ndo anafanya hiyo. Yanga tuna uwezo, tuna spidi kubwa tunapokuwepo uwanjani. Na spidi yetu tunapokuwa ugenini ni mara mbili tunapokuwa nyumbani. Umenielewa? Ndio maana nakwambia kesho Yanga inadhibitisha na inadhibitisha leo mapema kwamba Yanga inaenda kucheza robo finali. Watake wasitake, Yanga lazima tufike wapi? Sio kama tumheshimu Morocco. Morocco tunamheshimu, AS FAR Rabat tunamheshimu, lakini mbele ya Yanga lazima akili kwamba Yanga ni mkubwa kuliko yeye. Umenielewa?
Faraba
AS FAR Rabat lazima akili. Yanga ni mkubwa kuliko yeye. Umenielewa? Sio nyumbani tulishinda kwa bahati mbaya.
A few moments.
Umenielewa? A few moment later waandikieni wakina Mandala. Sio mimi. Umenielewa? Mimi nakudhibitishia kwamba Yanga hii yenye Depu, umenielewa? Yenye Okelo, yenye Pacome, yenye Diarra, yenye Baka, yenye Mwenda, tunaenda kucheza robo finali.
Yenye Mwenda.
Umenielewa? Na Yanga hii ndio tunaambia aliyetufelisha mwaka jana, wote mmeona amerudi alikotoka. Mnyi mmesahau.
Alofresha mwaka jana nani bwana?
Aliyetufelisha mwaka jana sisi Yanga tusicheze robo finali, mchawi amerudi alikotoka.
Nani Mkane oh?
Nani?
Nyinyi mmemsahau mwenye mguu mfupi?
Nani?
Mnasahau? Mnajisahaulisha nini? Yanga imerudi kwenye ubora wake sasa hivi.
Kwa chama ndo aliwafelisha msimu uliopita.
Ndiyo, mbona hata wao wenyewe walisema so alikuwa anakwama robo finali kwa sababu yake. Na sisi mwaka jana tulifeli kwenda robo finali kwa sababu yake. Amerudi nyumbani na wanafeli. Sisi tunaenda. Yule jamaa anatafuta mafanikio, mafanikio anamkimbia yeye.
Kwa vice versa.
Vice versa. Ashukuru tu kunyanyua kwapa akiwa Yanga. Kombe la NBC, CRDB makombe matatu, yupo kwenye historia. Haishi mpira tu hivi hivi. Umenielewa? Sisi Yanga ndio tuliwaambia Yanga ni ya makombe. Yanga yenye uhakika wa kufanya vyovyote mpira Afrika hii. Sasa tunaenda kuonyesha ubabe wetu dhidi ya AS FAR Rabat. AS FAR Rabat iwe mchana, iwe usiku, atuweke muda anaotaka yeye. Tumeona manyanyaso yameanza.
Iwe mvua iwe jua.
Vyovyote vile. Jana tumeona mvua zimeanza kunyesha Morocco. Si mmeona? Hizo ni dalili za kwamba tayari wanafeli. Umenielewa?
Kuni mvua na
Na sisi tumeenda kule na mvua kwa maana ya baraka.
kwa unaamini mvua kwamba ni sehemu ya uchawi wao?
Sasa nakwambiaje? Sisi ile tunatumia kama ni baraka yetu. Ile ni neema kwetu sisi wana Yanga. Yanga watake wasitake, Yanga inaenda kucheza robo finali.
Sehemu gani ambapo unatamani iboreshwe zaidi ukilinganisha na mchezo ambao mmecheza dhidi ya Al Ahly ili muweze kufanya vizuri zaidi Uchebe?
Tunikuongeza tu makini namna ya umaliziaji. Huku nyuma hakuna shida. Umenielewa? Viungo Damalo na Duke Abuya wanatosha, amemaliza pale katikati. Umenielewa? Pale bwana Waarabu wenyewe wanasalenda. Wakishamwona Duke Abuya na Damalo, kazi wanayo. Mziki mwingine wanao mwingine. So tunaenda kuambia kwamba wachezaji wetu, kinachomata kesho, kila nafasi tutakayoipata, weka goli. Weka goli, wewe peleka golini, watatueleza tu. Umenielewa? Kwa nini hii ni Yanga? Watatueleza dakika 90 zikikamilika. Wale ni kina nani? Walileta utawala enzi hizo za wakoloni. Sisi wakati Yanga bado hatujaingia kwenye ukombozi wa mpira. Leo hii Yanga tumeingia kwenye ukombozi, tunautaka. Tunautaka ufalme wa Afrika hii. Tunautakaje kama tujampiga Giant? Wewe ulitegemea Yanga inatoa sare na National Rally? Wewe ulitegemea hii? Kila mtu alikatia tamaa. Yanga anawezaje kupata sare mbele ya National Rally? Sasa kama National Rally amekuja kujiuliza maswali magumu mbele yetu. AS FAR Rabat sasa hivi ambayo tunamuona anaungaunga anacheza, utadhani ndio Simba kapoteza mwelekeo.
Anajiuliza maswali magumu, amechukua 4 mbele yako.
Maswali magumu yanatokea wapi?
Tatu nyumbani kwake, moja nyumbani kwake.
Hivi ngoja nikwambie, ukimtoa Madrid leo hii, timu ya pili duniani kuchukua vikombe vingi ni ipi? Nakuuliza.
Manchester na mengi pia.
We vipi bwana?
Unazungumzia kwenye ngo ipi?
Zungumza, yani National Real ndio timu ya pili duniani kubeba vikombe vingi. Iwe klabu bingwa, iwe sijui NBC, nani makombe yao ya nyumbani, sio yeye ya pili. Leo Yanga naenda kumpa wakati mgumu na wachezaji wenye thamani kubwa kuliko sisi, tunampa wakati mgumu.
Lakini mlikuwa
Kwa
Lakini tukumbuke wekundu wa Msimbazi walishawahi kumchapa hapa Al Ahly.
sikiliza, unavyosema Simba aliwahi mfunga National Real, zungumza kipindi gani? Wale National Real walikuwa wanafanya mazoezi, wale walikuwa lockdown. Unampiga mtu ambaye amefungwa kamba, unasema mmempiga. Piga bondia ambaye mnapambana naye, nginja nginja. Umeelewa? Leo hii mimi wanamsifu Twaha Kiduku kwa sababu gani? Ngumi anazopiga anaonyesha. Zinaenda, zina punch, zinaonekana ngumi ambazo zina mshiko, zina ushawishi.